Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Msanii Diamond Platnumz ameamua kuchafukwa na kuposti picha zake za ndoa yake ya kwanza katika mitandao ya kijamii baada ya watu wengi kumuuliza kwamba Diamond Platnumz hatujawahi kuona akiwa amefunga ndoa ya kwanza na mwanamke huyu ambaye ameweza kumposti na akaficha jina lake. Watu wengi wanajua kwamba mwanamke aliyemuoa hivi juzi kati ambaye ni Zuchu ndo mke wake wa kwanza, ila Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi na kusema kwamba Diamond Platnumz alikwisha kuoa na hii si ndoa yake ya kwanza ambapo alivyomuoa mwanadada Zuchu. Watu wengi wameshtushwa na hii taarifa ambayo ameiposti mzee mzima Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii akiwa anaonyesha kwamba ndoa yake ya kwanza ilikuwa katika mandhari ya namna hii, na kama tunavyoweza kuona ndoa hii wameweza kufunga kwenye mandili ambayo mandili hii inatumika na madhehebu ya Kihindu. Watu wengi wameshangazwa na Diamond Platnumz kufanya vitu vya namna hii kwa sababu wanatambua mwanaume huyu ana maadili ya dini ya Kiislamu. Licha ya kuwa na maadili ya namna hii, itakuwaje kama aliweza kufunga ndoa ya Kihindu? Watu wengi wamefurahi na upande mwingine wameweza kuachwa na maswali ambayo maswali haya yanapaswa Diamond Platnumz aweze kuyajibu kwa kina, kwa sababu kama itakuwa ni kweli aliweza kufunga ndoa hii kwa dhehebu la Kihindu, ni lazima aweze kuwajibu watu kwa nini ameweza kufanya hivyo, kwa sababu wanadhani hawezi kuwa na madhehebu mawili kwa wakati mmoja. Kama unavyomjua Diamond Platnumz, kwa jina lingine anaitwa Nasibu na watu wengi wanamtambua kwa jina hilo. Iweje aweze kufunga ndoa ya Kihindu na mwanamke huyu? Licha ya mwanamke huyu kufichwa sura, hajaweza kumtambulisha kwa watu, na kama tunavyojua tunaweza kusema kwamba Mama Dangote haitambui ndoa hii kwa sababu hata hapo awali alivyomuoa mwanadada Zuchu aliweza kuficha ficha, na hata hatimaye aliweza kufunguka na kusema wazi katika mitandao ya kijamii kwamba ndoa yake na mwanadada Zuchu ilikuwa ni ndoa ya mkeka, ambayo ndoa hii aliweza kuifanya kwa siri, hata mama mzazi hakuweza kujua, na vile vile hata Khadija Kopa hakuweza kushirikishwa kwenye jambo hili la kukamilisha ndoa hii. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.